Ni maghala ya kuhifadhia korosho yakiwa yamesheheni magunia kwa magunia ya zao hilo kutoka kwa wakulima. Kinachowakumba hivi sasa na kuibua malalamiko ni tatizo la uhifadhi katika maghala.
Awali tulikuwa turuhusu korosho kusafirishwa zaidi ya saa 12 asubuhi mpaka saa 12 jioni, lakini sasa hivi tumeruhusu korosho kutoka maeneo yote ya Mtwara, Lindi na Ruvuma zinaruhusiwa kusafirishwa kwa masaa 24 kwenda Mtwara, kwa maana kwenda Mtwara aidha bandarini au mnunuzi anaenda kuhifadhi kwenye ghala lake au anakwenda kuhifadhi kwenye bandari kavu. La pili, tumewahimiza wanunuzi kutoa mizigo kwa wakati kutoka ghalani. Mizigo inatolewa kuanzia saa 12 asubuhi mpaka saa 12 jioni. Lakini kuanzia sasa wanunuzi wanaruhusiwa kutoa korosho mpaka saa 6 usiku. Lengo letu mizigo mingi ambayo iko ghala kuu iweze kutoka. Lakini pia wakulima wataruhusiwa kuleta korosho mpaka saa 4 usiku.
Kwa upande wake, meneja wa tawi wa chama kikuu cha ushirika wilayani Masasi ameeleza hatua wanazozichukua kukabiliana na kazi hiyo.
Tunayo changamoto kubwa sana kwenye vyama vya msingi, kwa maana ya korosho ziko nyingi zinashindwa kusafiri kwa wakati kwa sababu maghala makuu yanazidiwa uwezo. Kwa hiyo ni kauli ambayo inaweza ikaongeza uwezekano wa korosho nyingi za wakulima kusafiri kwa wakati na kupokelewa kwenye maghala makuu na kuingia kwenye minada kama mkulima alivyotarajia.
Changamoto kubwa ni nafasi ambayo inatokana na kwamba wanunuzi walikuwa na siku 21 za kutoa mzigo ghalani, siku 16 na siku 5 za invoice, ambazo hizo ukiangalia unakuta minada inabebana, mnunuzi hajamaliza kutoa, mnada mwingine unakwenda. Wakulima wanahitaji kuingiza mzigo ghalani, lakini pia unakuta ghalani mzigo bado umejaa.
Wakulima nao wapo bega kwa bega na viongozi wao kuhakikisha korosho zao hazidodi majumbani.
Mzigo bado uko ndani na wengine kama hivi unavyoonekana hapa nje. Tunachokiomba zaidi usafiri.
Kwamba korosho zimejaa na wale walionunua korosho bado utoaji wao haujawa kwa kasi. Kwa hiyo magari yanayotoka kwenye vituo ama kwenye vyama kupeleka korosho kwenye maghala makuu huwa wanapata shida wajumbe kwa kukaa kwa kipindi kirefu.
Kwa mwaka huu wakulima wamekuwa na kicheko kwa kuuza zao hilo kwa bei nzuri kwa kutumia mfumo mpya wa kielektroniki, lakini kwa sasa wakulima hao wamebaki kulia na changamoto nyingine. Hata hivyo, viongozi wa vyama vikuu wameendelea kuangalia swala la upatikanaji wa magari ili kunusuru hali hiyo. Kutoka mkoani Mtwara, mimi naitwa John Kasembe, Azam News.